إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hapana budi kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru yeye kwa neema zake mbalimbali alizotuneemesha sisi kama Waislamu. Miongoni mwa neema hizo ni kukutana tena mimi na nyuso hizi zenye nuru ya Uislamu. Jambo kubwa sana hili. Muislamu anapokutana na ndugu yake Muislamu ni jambo la furaha kubwa, hasa ikiwa makutano yetu tunakutana katika neno la kutuunganisha kuhusu dini yetu. Hili lazima tuseme alhamdulillah, kwa sababu wako watu ambao sasa hivi wamekutana katika mambo ya maasi ya kumwasi Allah. Wako ambao wamekutana sasa hizi wanazungumza katika mambo ya lahawi. Wako ambao wamekutana katika wakati huu kwa mambo ya kwenda mdhuru mtu, kumdhulumu mtu. Lakini hii usaba khafifa kalila, tumekutana katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala tukibadilishana ufahamu kuhusu mambo aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na wala si kwa ujanja wetu sisi, bali ni taufiki ya Allah kunichagua mimi na wewe kujilazimisha kubakia msikitini. Hii ni taufiki ya Allah, na ni kumuomba Allah zaidi atudumishe kwenye mapenzi ya namna hii. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu huu, ulimwengu umejaa vurugu sana, ulimwengu umejaa matatizo makubwa sana, ulimwengu umejaa misukosuko mikubwa sana tokea kipindi cha hapo kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah tabaraka wa taala katika utatuzi wa matatizo ya ulimwengu huu mara kwa mara ilikuwa akiwaleta mitume. Alimleta Nuhu akajarekebisha mazingira, akamleta Ibrahim na wengineo baada yake kujarekebisha mazingira, mpaka ikafikia kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye akaletwa maalumu kama rehma kwa walimwengu. Allah tabaraka wa taala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume kwa walimwengu isipokuwa iwe ni huruma na rehma kwa walimwengu wote, kwa viumbe wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa wanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa majini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa ndege, kwa wadudu na alamina wote. Tunapozungumzia alamin, maana yake ni alamul insani, alamu jinni, alamul hayawani. Ni ulimwengu wa kibinadamu, ulimwengu wa kijini, ulimwengu wa wadudu. Wote hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kama yeye ni mtu mwenye kuvisikitikia viumbe vya aina hiyo, na tutaona kwa mifano namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi akiwa na rahma kwenye moyo wake na kuwasikitikia viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Lakini mfumo pia unaonyesha hivyo, mfumo wa Uislamu unaonyesha ni hivyo kwamba huruma ndiyo sifa kubwa ya Muislamu kuwa nayo katika mwili wake kabla ya sifa nyingine yoyote baada ya Uislamu. Huruma. Angalia mfumo Allah tabaraka wa taala alivyoweka rahma. Angalia sura za Qur'ani ziko ngapi? Nani atatuambia sura katika Qur'ani ziko ngapi? Mashekh, msaafu una sura ngapi? Naam Sheikh. 114, sio 13. Mashaallah. Allah akuongoze zaidi. Qur'ani ina sura 114. Lakini katika sura 114, sura 113 zote mwanzoni zimeanza na neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura zote zimefunguliwa na neno hilo Bismillahir Rahmanir Rahim, kasoro sura moja tu kwenye sura 114. Ni sura gani? Surati Tauba. Asante. Napenda sana tushirikiane kwenye hili. Kasoro sura Tauba. Lakini sura zote 113 katika msahafu zina neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Lina neno hili ambalo neno hili ndani yake limekusanya sifa mbili kuu za Allah tabaraka wa taala ambazo ni Ar-Rahmani Ar-Rahim. Unaposema Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu mwenye kurehemu. Kwa jina la Allah tabaraka wa taala mwingi wa kuhurumia mwenye kuhurumia walimwengu. Maana yake Allah ana huruma kubwa, na ndiyo maana huruma yake ameionyesha hata kwenye sura ambazo tunazisoma kwenye msahafu. Sura 113 tukisoma kwanza lazima tuanze na kuzitaja huruma za Allah tabaraka wa taala kwa walimwengu. Maana yake Allah tabaraka wa taala anawahurumia sana walimwengu, ndio maana ameashiria pia kwenye sura hizo 113 ili na sisi tujifunze kuwa na huruma na walimwengu wenzetu. Lakini achia hilo, katika Qur'ani sura 114 sura ya kwanza ni ipi katika mpangilio wa sura? Nani atatuambia? Sura ya kwanza sura gani? Ngoja sikize huko wazee. Naam. Suratul Fatiha. Asante, barakallahu fik. Na sura ya mwisho kwenye mpangilio wa msahafu ni sura gani? Surati Nas. Asante. Suratul Fatiha ndio sura ya kwanza. Pamoja na kuanza sura zote 113 na neno Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini Suratul Fatiha ni moja ya sura zilizoanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, kuashiria Allah tabaraka wa taala anawahurumia walimwengu. Lakini sura hiyo ya kwanza nayo Allah hakutosheka na neno Bismillahir Rahmanir Rahim kama ufunguo wa sura, lakini ndani yake akaweka aya nzima yenye kuzungumzia Ar-Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Ikajirejea tena kwa kuwa ndiyo sura ya kwanza kwenye msahafu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akataka kuwafundisha walimwengu kwamba Allah ana huruma na umma huu, Allah ana huruma na walimwengu hawa, na wao wajifunze kuwa na sifa hii kwenye mioyo yao ya kuwahurumia wenzao. Sura hii pamoja kwamba ni sura ya kwanza kwenye msahafu kupangilika, lakini vile vile imejirejea neno hili Ar-Rahmanir Rahim mara nne. Mara ya kwanza ni kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim, zimetajwa mara mbili. Hii imetajwa mara moja na hii nyingine imetajwa mara moja. Ilivyokuja kwenye aya nyingine Ar-Rahmanir Rahim imetajwa mara moja mara moja. Ukizijumlisha sifa hizi za rahma ya Allah tabaraka wa taala zimetajwa mara ngapi? Mara nne. Na kwenye swala zetu za faradhi tunaswali swala ambazo katika moja ya nguzo ya swala ni kuisoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo swala moja yenye raka nne Ar-Rahmanir Rahim zitakuwa zinasoma mara ngapi? 4 mara 5 ngapi? Itakuwa inasomwa mara 20. Na swala za faradhi kwa siku zote ukizikusanya tunaswali rakaa 17. Swala zote tano kwa siku Maana yake tunaswali rakaa 17. 17 mara 4 ambayo ile Ar-Rahmani Rahim imetajwa pamoja na bismillah yake inakuwa ni mara 4. Maana yake 17 mara 4 tunapata ngapi? 68. Maana yake kila siku tukiswali swala tano, kuomba rehma za Allah tabaraka wa taala na kumsifu Allah tabaraka wa taala kwamba ni Ar-Rahmani Rahim, tunasema hivyo mara 80, mara 68. Tunalitaja maneno haya mara 68 kwenye swala zetu, achilia na swala za sunna. Hii ni kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anataka wanadamu wamfahamu kwamba yeye anahurumia wanadamu, bali wanadamu wenyewe ndio wanamuingiza Allah kwenye chuki kwa kuacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha. Unapoacha Allah tabaraka wa taala aliloliamrisha, maana yake umejizuilia wewe kufikiwa na rehma na huruma ya Allah tabaraka wa taala, bali umejipalilia moto kupata ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, kama mwenyewe anavyosema kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inna rahmati sabakati ghadhabi, rehema zangu na huruma zangu zimetangulia ghadhabu zangu. Maana yake huruma zangu ndiyo ziko mbele kuliko hasira zangu. Na ni kweli twaona sisi huruma za Allah tabaraka wa taala kwa siku tunazitamka mara 68, lakini ghadhabu zake tunazitamka mara ngapi? Yawezekana hata mara moja. Hakuna ishara ya ghadhabu za Allah isipokuwa labda yule ambaye itakuwa amevuka mipaka. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ana majina mengi karibia 99 kama ilivyokuja kwenye Sahihi Bukhari kwamba inna lillahi 99 isman faman ahsaha dakhala aljanna. Allah tabaraka wa taala ana majina 99 na mwenye kuyadhibiti na kuyataja hayo basi ataingia peponi akiyafanyia kazi vizuri. Lakini angalia katika ufunguzi wa maneno yake, kitabu chake kaanza kutaja maneno yake, sifa zake hizi Ar-Rahmani Rahim kuliko jina lolote. Allahu tabaraka wa taala yeye ni Al-Jabbar, yeye ni Al-Mutakabbir, yeye ni Alim, yeye ni An-Nafi, yeye ni Ad-Dhar, yeye ni Al-Muhaimin, yeye ni As-Salam, yeye ni Al-Mu'min, yeye ni Al-Muhaimin, yeye ni Al-Aziz, yeye ni Al-Jabbar. Zote hizi ni katika sifa zake na majina yake, lakini hakutaja mwanzo wa kuifungua Qur'ani yake kwa mpangilio wa sura. Sifa zilizotangulia ni sifa mbili kuu ambazo zinaonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala pamoja na huruma na majina yake yote, sifa zake zote, lakini huruma, sifa zake za huruma, rahma, zimewatawala wanadamu. Na ndiyo maana utaona huruma ya Allah, kafiri naye pia ana maisha mazuri, kafiri naye vile vile anapata kupumua, kafiri vile vile anakwenda haja kwa mpangilio ule ule uliopangwa na Allah, kafiri na yeye vile vile anafanya na biashara na anapata, kwa sababu inna rahmati sabakati ghadhabi. Allah tabaraka wa taala anasema huruma zangu zimetangulia ghadhabu zangu, huruma zangu zimetangulia hasira zangu. Kama ningelikuwa na hasira ndio ziko mbele, basi kuna watu wasingekunywa hata maji, choto la maji pia wasingekunywa, kwa sababu innakum tudhnibuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah anasema nyinyi mnafanya dhambi usiku na mchana, usiku na mchana mwanikosea mimi, katika hadithi al-Quds, lakini ile huruma yangu iliyonipelekea mpaka kutaka kuwasamehe mnapokosea ndiyo inayonisababisha mimi niwaache muendelee kuishi. Lakini chukulia mfano kama kila anamkosea Allah angekuwa angamizwa, hivi ni nani katika sisi ambaye amkosei Allah? Yupo? Yupo. Pamoja na kwamba sasa hivi watu wamekuwa wana midomo mirefu kuwakosoa wenzao wanapokosea, hali ya kuwa kosa ndiyo ubinadamu, kukosea. Kukosea ndiyo ubinadamu, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Mpaka imekuja katika baadhi ya hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia katika hadithi al-Qudsi, anasema Allah tabaraka wa taala, ingelikuwa nyinyi hamfanyi makosa nyinyi wanadamu, Allah angewaondoeni nyinyi akaleta wanadamu ambao wanamkosea Allah tabaraka wa taala, alafu wanamwomba msamaha na Allah anawasamehe. Ndiyo maana katika majina yake Allah yeye ni Ghafuru. Sasa ikiwa sisi wanadamu hatukosei, sina maana kwamba mazungumzo haya basi uingie kwenye makosa ya kumwasi Allah kimakusudi, si maana hiyo. Maana yake kwamba tumeumbwa hivyo, kama hutokuwa na hili utakuwa na lile. Waweza ukafanya la kukusudia na waweza ukafanya lisilokukusudia, japokuwa kwamba yote ni makosa. Lakini rehema za Allah tabaraka wa taala na huruma wake kwetu sisi tumebakia salama mpaka hivi. Vile vile chukulia mfano, ingelikuwa madhambi yanatoa harufu. Madhambi yanatoa harufu. Angalia huruma ya Allah tabaraka wa taala kutusitiri. Yote ni huruma. Zile hasira zake zimetanguliwa na huruma yake. Ingelikuwa madhambi tunayoyafanya inasababisha mtu akikaa na wenzie anatoa harufu, tungekaa pamoja hapo? Tuseme ukweli, tungekaa pamoja kwamba kila mmoja angelikuwa amnukia mwenzie vibaya, bwana huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, ingelikuwa kila mmoja amkimbia mwenzie. Lakini angalia huruma za Allah katika kutustiri, angalia huruma ya Allah kutaka tuendelee kuishi na kupendana. Ametustiri, twamkosea Allah tabaraka wa taala. Tena inaweza ikawa kuna madhambi makubwa twayafanya, lakini kwa sitara ya Allah, kwa huruma yake, ndiyo maana ametustiri na twaishi kwa kupendana. Yaweza ikawa wewe unipende mimi wala mimi sikupende wewe, lakini kwa huruma ya Allah hadhirishi hilo. Allah tuhifadhi na hayo, tubakie kwenye kupendana kama Waislamu. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia Qur'ani imejaa ishara zote za kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala huruma yake ndio imetangulia kuliko sifa yake nyingine yoyote. Na ndiyo maana ulimwengu umebakia salama kwa wale wanadamu wanaoishi katika ulimwengu huu. Vile vile angalia katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi aliyoizungumza Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba kitaban qabla an yakhluqa al-khalqa. Allah tabaraka wa taala aliandika maandishi kabla ya kuumba viumbe kwamba inna rahmati sabaqati ghadabi, kwamba rehema zangu na huruma zangu zimetangulia hasira zangu. Fa huwa maktubun indahu fawqa al-arsh. Maneno haya yameandikwa juu ya arsh. Inna rahmati sabaqati ghadabi, huruma zangu zimetangulia hasira zangu. Ndio maana tumebakia salama tukiwa tunafanya yale ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama tulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni huruma kwa walimwengu, rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah anamwambia Mtume, hatukukupeleka wewe kama mtume isipokuwa ni huruma kwa walimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma uliopitiliza mpaka kwa makafiri. Allah tabaraka wa taala anamtuliza tempa yake katika surati Al-Kahfi, anasema fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Muhammadi, yapelekea mpaka unataka kuiangamiza nafsi yako kwa sababu tu hawa makafiri hawaamini mazungumzo yako, hawaamini Qur'ani unayoisoma. Usiwe hivyo, huruma yako isipitilize kufikia huko. Kweli wawahurumia makafiri kwamba wanamkosea muumba wao na watakwenda pata moto, lakini huruma yako isivuke huko. Unawaonea huruma, lakini subiri, hawa wameandikwa moto na Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile katika muamala wake wa kimaisha yake, matendo yake pia yalifasiri kwamba yeye ameletwa ni rahmatan lil alamin. Leo wale wanaomsema vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika walimwengu, wale wanaomzungumza vibaya, wengine wanaomchora vikatuni vibaya, maskini hawajui. Lakini wangelikuwa wajua, wallahi wangelikuwa wako standby wao katika kutekeleza Muhammad aliyofundisha, kwa sababu yeye ameletwa kwa manufaa yao. Awe ni kafiri, awe ni Muislamu, awe ni pagani, huyu ananufaika na utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama yeye hamkubali Muhammad wala muamini, lakini kwa kuwepo kwake kwenye zama hizi ananufaika na rahma ya Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika moja ya huruma ya Allah tabaraka wa taala kwa umma huu kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno anasema, utitu khamsan lam yu'tahunna ghairi, nimepewa mambo matano, mambo matano hayo hajapewa mwingine yoyote zaidi yangu mimi. Mojawapo, umma huu kutoangamizwa kwa dufaatan wahida, kama walivyoangamizwa watu wa Luti, watu wa Nuhu, watu wa Saleh, kwamba imekuja mkupuo, watu wameangamizwa kwa makosa waliyofanya. Umma huu mpaka kiyama kitasimama, hawataondolewa watu wote. Majanga yatatokea, wale watakufa kwa watu 20, watu 200 watakufa, lakini si umma mzima kwenye zama hizi, pamoja na makosa yote. Wewe angalia watu wa Shuaib waliangamizwa kwa sababu ya takhfifi almizan, kwa kupunja vipimo. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wao kawaida yao ilikuwa ni kupunja watu. Ukienda nunua kwake anakupunja, ukimuuzia yeye anajizidishia, kama wanavyofanya watu wa masokoni. Wengi wao, sio wote, wengi wao anataka afaidike anaponunua na ataka apunje anapouza. Janga hili lilisababisha kaumu Shuaibu kuangamizwa na Allah tabaraka wa taala. Swali, hawamo watu wa namna hiyo kwenye umma huu? Hawamo watu wa sampuli hiyo? Wamo, lakini kwa rehma ya Allah tabaraka wa taala kumleta Muhammad kwenye umma huu, ili wamelizuia kuangamiza watu kwa mkupuo. Watu wa Lut, innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa. Allah anamsemesha mtume wake Lutu kuambia watu wake kwamba yawaje nyinyi watu mwawatamani wanaume wenzenu zaidi kuliko hata mnavyowatamani watoto wa kike. Kweli nyinyi watu wajinga kabisa. Matokeo yake Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza watu wa Luti kwa sababu ya liwati. Swali, kwenye umma huu hakuna wanaofanya liwati? Wamo, lakini hawakuangamizwa kwa rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Watu wa Hud waliangamizwa, watu wa Saleh waliangamizwa kwa makosa, ukiangalia moja moja tu, ambayo kwenye umma huu makosa yote hayo yamerundikizana. Leo kuna watu waliwati, leo kuna watu wanaopunja kwenye biashara kuuza na kununua, leo kuna watu washirikina, leo kuna watu wa nini, lakini twaona rahma za Allah tabaraka wa taala, huruma zake kwa umma huu, kwa sababu mwenyewe amemleta Muhammadi kama huruma kwa walimwengu. Kwa hiyo hili pia akalizuia, akawafanya kwamba watakwenda adhibiwa kwa makosa yao, au makosa ya dhambi zao yawapate mmoja mmoja wale wanaoyafanya hapa duniani bila kuwaathiri walimwengu wengine katika umma huu. Hiyo ni moja ya huruma ya Allah tabaraka wa taala katika umma huu kwa kumleta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Sisi tuna kigizo chema kwa mtume aliyofanya mtume kuyaimiza, kuyaishi, na sisi pia anataka tuishi. Mtume anaona raha ikiwa tunafuata vile ambavyo na yeye alikuwa akiishi, anafurahi sana. Taraktukum fi mahajjatil bayda lailuha kanahariha, na waacheni kwenye ulimwengu kwenye njia nyeupe, usiku wake kama mchana wake. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kila kitu, na akatutaka na sisi pia tujifunze kupitia kwake, tuishi hivyo. Hata huruma aliyokuwa nayo mtume akataka na sisi tuishi hivyo hivyo. Angalia anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la yarhamullahu man la yarhamu nnasa, hatorehemewa, hatosikitikiwa, hatohurumiwa na Allah tabaraka wa taala yule ambaye hatuwahurumia watu. Maana yake mtume alikuwa akihurumia watu. Mtume ameletwa kama huruma kwa walimwengu, na akatutaka na sisi tuhurumiane, tujibebeshe sifa hizi ambazo mtume aliishi, na sisi tuwahurumie wenzetu na kuwasikitikia na kuishi nao vizuri, kwa sababu huruma, sifa hii, upendo, katika sifa hizi mtu akiwa nazo zina athari kubwa kuliko maneno. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kipindi chake na wema waliotangulia kwenye vipindi vyao waliwaathiri watu sana kupitia muamalatihim, kupitia matendo yao na muamala wao wanavyoishi na watu kuliko maneno yao. Kinyume chake, ulimwengu wetu sasa hivi tumekuwa na maneno mengi kuliko vitendo. Vitendo vyetu tunaozungumza vinakuwa ni tofauti na maneno. Maneno matamu, mtu aweza akasema akatoka povu hivi na hivi hivi na hivi, lakini kaangalie anavyoishi na wenziwe. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi la faddu min hawlik. Allah anamsifu mtume wake, matendo yake na nyenendo zake, anamwambia ungelikuwa ni msusuwavu kwa watu, ungelikuwa wewe ni mgumu, mwenye roho ngumu kwa watu, la faddu min haulika, watu wangelikukimbia. Lakini wewe ulikuwa ni layin kwa watu, muamalataka muamalatun tayyiba, maisha unaoishi na watu, kutangamana na watu kwako kulikuwa ni kuzuri, kila mmoja alikuwa anavutika kukaa karibu na wewe. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na kutufundisha sisi. Lakini angalia leo sisi ni watu wa maneno zaidi kuliko vitendo. Twazungumza sana. Wewe ingia kwenye mitandao pia utakwenda kuta mpaka mashekhe nao wameingia kwenye tharthar. Yule amtukana yule, yule amsema yule, yule amsema yule. Wakati alikuwa na uwezo wa kwenda kumkabili na akamwambia shekhe, hapa mbona umekosea? Hebu tangazia watu kinyume cha hivi hivi, na ina makosa. Lakini yule yuko kwenye mimbari yake, wewe hujui, wewe dhumma hii umetia fataha kwenye dhumma. Subhanallah, twenda wapi? Ile muamala aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, mpaka Mayahudi baadhi yao wakaingia kwenye Uislamu, si kwa maneno, kwa vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamkumbuki kwamba kuna kijana wa Kiyahudi alisilimu mwisho wa uhai wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana huyo alikuwa yuko kama jirani yake pale pale Madina. Siku hiyo akamkosa katika mitaa mitaa, amkosa yule kijana, hamuoni. Maana yake yaonyesha ilikuwa akitembea tembea kutana na yule kijana wa Kiyahudi, wakisalimiana vizuri, bwana utasilimu lini bwana? Kijana vipi bwana? Tanashat wewe vipi na vipi? Ah, Muhammad taslimu bwana, hamna neno. Watu wachekwe na zao. Maneno mazuri. Ikapita muda ikawa hamuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizia yule kijana ambaye nilikuwa nikikutana naye mara kwa mara yuko wapi? Amba yule kijana na siku kadhaa Mtume haumwa. Amba haumwa. Basi ngojea nikamtembelee. Kumbuka kwamba huyo ni kijana wa Kiyahudi, si wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani kwao. Kufika kweli ndani, yule kijana yuko kitandani aumwa na babake yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa huku upande wa kichwani. Katika mazungumzo akamwambia, aslim taslam, kijana nakupenda sana, waonaje wewe ungelisilimu? Kwa sababu haya maradhi yamekukabili, waweza ukafa vibaya. Yule kijana kwa kuwa baba yake yupo, ikawa ampiga jicho baba yake kama kumtaka ruhusa fulani hivi. Baba mtu amwambia, ati Abul Qasim, wanaangalia mimi wa nini? Amekwambia kama waamua kumtii mtii, usilimu. Jana akapiga shahada pale, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kupiga shahada kuingia kwenye Uislamu, yule kijana akakata roho pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hali ya kuwa anafurahi. Angalia huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ilikuwa anamhurumia yule kijana kwamba atakufa kafiri, atakwenda chomwa na Allah tabaraka wa taala. Huruma yake yote ilikuwa hivyo. Lakini alivyosilimu yule kijana alafu kisha akafa, maana yake amekufa Muslim, ameepukana na adhabu ya moto. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matendo yanaathiri zaidi kuliko maneno. Matendo, majirani zetu twaishi nao vibaya kwa sababu hatuna matendo mazuri, wala mioyo yetu haina huruma ya kuwahurumia wengine. Maadamu tumekuwa sisi ni Waislamu, kana kwamba tumeweka limit kwamba basi tutosha sisi, kwani mpaka kuilingania wengine wewe kwa nini? Leo angalia kwenye mitandao, mashehe wanalumbana wao wenyewe kwa wenyewe, kama hawana dhima ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu kuja kwenye Uislamu, hawana huruma nao kabisa. Tajua wenyewe, yule kazi yake kumwambia mwenzie kule hivi, na yule kesho katoa klipu yule hivi, yule kumwambia. Sasa mpaka lini haya? Hamna hata huruma na walimwengu.
Kuna mijitu inaabudu miungu mitatu humu, hamiyalinganii hayo. Kuna mijitu humu haina Mungu, hamihurumii hayo. Nyinyi kulumbana nyinyi wenyewe kwa wenyewe tu kwenye mitandao kuonyesha ufundi wa kuzungumza. Mazungumzo hayaathiri sana kama muamala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathiri kwa muamala, matendo yake, huruma zake za kumhurumia mtu. Unamvuta mtu. Mtu akishajua tu kwamba huyu bwana ananihurumia mimi kwenye hali yangu, wallahi ataalaki na wewe. Tena unaweza ukampeleka unavyotaka, kwa sababu amejenga itikadi kwenye moyo wake kwamba fulani mimi ananihurumia, fulani mimi ananipenda. Basi hata ikiwa ana dini yake, hilo linaweza likamwathiri akaona kwamba wewe au dini yenu nyinyi ni dini salama ya kuhurumiana na kusikitikiana, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo na wema waliotangulia nao walifanya hivyo. Na ndiyo maana mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wasikitikieni, wahurumieni wenzenu waliopo ardhini kama nyinyi, na yule aliyokuwa mbinguni atawasikitikia na atahurumia. Maana yake ukimhurumia mwenzio, ukimjali mwenzio, Allah na yeye atakujali. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah humsaidia mtu pale anapokuwa mtu anamsaidia mwenziwe. Allah anamjali mtu maadamu mtu itakuwa anamjali mwenziwe. Hakuna kujali kukubwa kama kumjali mwenzio ambaye waona hafuati usawa katika dini, ukamhurumia, ukaishi naye kwa maneno mazuri, kwa muamala mzuri, vijizawadi zawadi vidogo, ili ujenge muamala mzuri mpaka na yeye umuokoe kwenye lindi la machafu. Kama mwenzio ni mshirikina, ishi naye vizuri, mfundishe vizuri, ule muamala wako atakusikiza kuliko kukaa kutukana na watu fulani hivi na hivi. Sasa hata kama ile kosa analo, kuna anataka kudhalilishwa. Jamani, hebu niambieni, hivi dunia hii kuna mtu ambaye apenda kudhalilishwa? Wewe hujui kwamba maneno makali yaweza kumsababishia mtu akaikata haki au usulubuli upata wapi? Kama ni kutusi watu, wa kwanza ingelikuwa Mtume kutusi watu, lakini mbona Mtume kawarekebisha watu kwa njia nzuri? Kwa sababu yeye ni rahma. Alafu sisi twamfuata nani? Leo imekuwa zile sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio tunazozifanyia tatbiki zaidi kama maneno ya wanazuoni wetu. Sisemi ni vibaya kuwafanyia tatbiki vya wanazuoni, kwa sababu ndio ufahamu wa dini unapitia kwao kuzifahamu nususi. Sisemi kosa, lakini angalia kwenye mijadala mingi, mtu hawezi kukuletea sira ya Mtume alivyokuwa akiathiri watu, atakuletea qala Sheikh fulani, kwa sababu kuna engo anaitaka ya kutukana, kuna engo anataka ya kumtusi mtu, kumfedhesha mtu. Yeye ni qala Sheikh, qala Sheikh, sio qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, qala Allah. Sio, watu wamekimbia huko kabisa leo, watu wamekimbia huko, kila mmoja katafuta shekhe wake kwa msimamo wake anaotaka, basi ndio istidlali zote zatoka huko. Kuna shekhe wa kufuatwa zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume usulubu wake ulikuwa vipi wa dawa? Huruma zake kwa walimwengu zilikuwa vipi? Leo tumeacha qala rasul, qala Allah, leo ni qala sheikh, ili mradi tu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wazi, taraktu fikum amraini lan tadhillu ma tamassaktum bihima. Ulimwengu unaharibika, tumeacha taratibu alizoziacha Mtume. Leo imekuwa shekha nena ndio ina nguvu kuliko qala rasul. Mtu dalili yake amesema shekhe fulani, mtu dalili yake shekhe fulani amefanya radi fulani. Kwa nini tusitumie qala Allah qala rasul? Au tusikubaliane kwamba Qur'ani pungufu? Tukubaliane kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha mapungufu mpaka ikawa mashekhe wana nguvu zaidi kuliko hata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ubaya kufanya istidlali ya shekhe kwamba shekhe fulani amesema, lakini mbona imekuwa ni too much? Turudini kwenye msingi. Dini hii ni dini iliyobebwa na rahma, watu wasikitikiane. Mwenzio anakosea msikitikie, na katika moja ya njia ya kumsikitikia ni kumueleza vizuri. Lakini ukimweka kwenye public wamsikitikia huyo? Ukimweka public wamsikitikia huyo?
Tusifanye hivi, umsikitikie, wamfedhehesha. Dini imevamiwa sana. Mwenendo wa salaf saleh ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameujenga unaachwa pole pole pole, kwenda pole pole. Mwisho wa yote utakuja ona watu wapigana. Sasa masheikh wa masheikh watakuja pigana, kwa sababu hakuna anakubali kutukanwa alafu akakaa kimya. Wewe umekutana njiani utamwacha? Wewe ndio unatukana wewe, watu wapigana. Sasa heshima iko wapi? Ndio dini inavyotaka hivyo. Turekebishane kwenye makosa kwa huruma. Dini hii imejengwa kwenye huruma. Ndio maana nikawaambia wewe angalia msafu mzima. Tumezungumzia mwanzo wa muhadhara wetu, msafu mzima sura 113 zote zimeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, sifatu rahma zote kasoro sura Tauba pekee, kwa sababu imetaja adhabu za makafiri na washirikina. Angalia suratul Fatiha ambayo ni nguzo katika swala, ina mara mbili mbili neno Arrahmanir Rahim, ambayo kwenye swala tano tuna rakaa 17 ambayo tunasoma hii surati nini? Surati Al-Fatiha. Neno Arrahmanir Rahim tunalisoma mara 68. Huruma, kuonyesha kwamba tusikitikianeni, tuhurumianeni. Hata pale unapohisi mwenzio amekosea pia muhurumie, na katika moja kumhurumia ni kumnasihi, si kumfedhehesha public. Ni sawa kama mtu amekosea public na lazima afanye bayani public, sawa, lakini ulimwambia akashindwa kufanya bayani public? Ulimwambia? Imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo turudini kwenye misingi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma huu unahitaji sana watu kuhurumiana. Umma huu unahitaji sana watu kuhurumiana na kusikitikiana, kwa sababu ndio msingi Allah aliosimika kwenye umma huu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha namna ya rahma, sisi wenyewe kusikitikiana na thamani ya rahma na huruma kwa Allah tabaraka wa taala, mtu anapomsikitikia mwenzie na kumhurumia mwenziwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza siku moja kwamba anna mra'atan dakhala an-nara fi hirra. Aliwaambia maswahaba kwamba kuna mwanamke mmoja aliingia motoni kwa sababu alikosa huruma kwa paka. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat imra'atu nara fi hirra, mwanamke mmoja aliingia motoni kwa sababu ya kukosa huruma kwa paka. Chukulia paka, sio mwanadamu. Paka ndiyo aliyomsababisha mwanamke kuingia motoni. Kafanyaje? Kafanyaje paka huyo? Rabatatha falam tut'amha, alimfungia chumbani paka huyo na wala hakumpa chakula. Wala mtatrukha takul min khashashil ardi, na wala yeye hakumwachia akaenda jitafutia chakula chake kwenye ardhi, vidudududu na nini. Naam, umpendi, huna huruma, lakini ungelimwachia basi at least paka yule akawa anajiokotea kotea, lakini ile huruma yake ilikosekana kwenye moyo wake mpaka ikafikia kuonyesha ule ususuavu wake kwa mnyama paka. Akaona mfungie kumwadhibu, alafu kumfungia huko hakumpa chakula, lakini vile vile hakumwacha kwenda jitafutia, mpaka yule paka akafariki, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Chukulia paka. Je, mwanadamu anakosa huruma kwa mwanadamu mwenziwe? Maana kukosa huruma si lazima umfungie mwanadamu mwenzio chumbani kama huyu mwanamke alivyomfungia paka. Wewe waweza ukakosa huruma kwa mwanadamu mwenzio ukenda mtilia fitina sehemu ili apatwe na madhara. Na tunaona kuna matukio mengi yametokea Mwanza, yametokea Arusha, yametokea Tanga, yametokea wapi, watu kufitiniana mpaka wengine waliingia kwenye majanga. Sitaki kuyakumbushia sana, nayajua zaidi. Bali ilipelekea mpaka baadhi ya mashehe kudhurika kwa fitina hizo, ni kukosa huruma. Huyu mwenye kufanya hivi na yule aliyomfungia paka ndani mpaka akafa, ikawa sababu ya kuingia motoni.
Ni mimbabi aula. Tena huyu ni mbaya zaidi kwa sababu ameua nafsi ya kibinadamu, amedhuru nafsi ya kibinadamu. Kwa hiyo kukosa huruma si kumfungia mtu ndani tu, lakini vile vile waweza ukamtilia chonjolezi kwenye mamlaka fulani ili akamatwe, aadhibiwe. Waweza kumtilia fitina kwenye makazi yake, kwenye sehemu zake za biashara ili afukuzwe. Yule bwana pale auza sana, yule bwana pale yuko hivi, yule bwana ni hivi na hivi, ili mradi. Hii kote ni kukosa huruma, na hii pia inasababisha mtu kuingia sehemu mbaya mbele ya Allah tabaraka taala. Kama mtu ameingia motoni kwa sababu ya paka, vipi nafsi ya kibinadamu? Achiana na hiyo ya paka, angalia nyingine hii ya maajabu Mtume ambaye anavyotusimulia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bainama rajulun yamshi fashtadda alayhi al'atash, kipindi ambacho kuna mtu alikuwa akitembea akashikwa na kiu kikali sana, kikambana kabisa kiu. Fanazala bi'ran fashariba minha, kutafuta tafuta akaona kwamba kuna kisima, akaingia kwenye kisima akachota maji akanywa. Thumma kharaj, kisha akatoka kwenye kisima kile baada ya kunywa maji na kuondoa kiu chake. Fa idha huwa bikalbin yalhath yaakulu thara min shiddati al'atash, kutoka nje ya kisima akutana na jibwa, mbwa ametoa ulimi, anahema kwa kiu, ana kiu kikali sana yule mbwa, mpaka anakula mchanga kwa kiu. Yule bwana akaona sasa huyu mbwa itakuwa na yeye amepatwa na kiu kama kilichonipata mimi. Akaona fanazala bi'ra, akarudi tena kwenye kisima, akachukua kiatu chake akajaza maji, akaking'ata mdomoni, akaparamia mpaka akatoka. Alipotoka fasaka kalban, akamnywesha yule mbwa. Fashakara lahu faghafara lahu, akamnywesha yule mbwa, mbwa akashukuru na Allah akamsamehe dhambi zake huyu mwanadamu kwa kumnywesha huyu mbwa. Allah alimsamehe dhambi zake, kamnyweshwa maji mbwa, mbwa akanyeshwa maji. Huruma ya mwanadamu imepelekea asamehewe dhambi zake kwa sababu ya kumnywesha mbwa tu maji, mbwa ambaye ilikuwa ana kiu na hajui maji yale atapata vipi. Je, yule mwenye kumnywesha mwanadamu mwenziwe? Je, yule mwenye kumlisha mwanadamu mwenziwe? Je, yule mwenye kumsaidia mwanadamu mwenziwe? Je, yule mwenye kumhurumia kwenye majanga mwanadamu mwenziwe akasimama naye kumsaidia katika mambo hayo? Wafikiri Allah atamweka kwenye daraja gani? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wasikitikieni wahurumieni waliopo ardhini, na aliokuwa mbinguni Allah tabaraka wa taala na yeye atawahurumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea kisa hiki, masahaba wakastaajabu, wakasema, ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaim ajra. Mtume sallallahu alaihi wasallam wataka useme kwamba sisi tunapowafanyia huruma wanyama tupata malipo, walipwa thawabu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawajibu akasema, fi kulli kabidin ratbatin ajr, katika kila chenye uhai ukikisaidia unapata malipo. Chochote chenye uhai ukikisaidia kinapata malipo, iwe ni mnyama, iwe ni mdudu, iwe ni mwanadamu, iwe ni nani. Fi kulli kabidin ratbatin ajr, katika kila chenye uhai ukikisaidia unapata nini? Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwafundisha maswahaba na akiwafundisha umma wake ambao ni sisi, kwamba tuweni na sifa hii ambayo ni sifa kubwa kwa Allah tabaraka wa taala, lakini ni sifa ambayo Allah tabaraka wa taala pia amemletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba walijipamba katika hilo. Katika moja ya huruma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya huruma ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipindi kile alipokamatwa teka mmoja kabla ya kusilimu kwake. Alipokamatwa huyu teka akaletwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungwa kwenye nguzo msikitini pale muda tu. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila muda Mtume mpeni chakula yule, mpeni chakula, mpeni maji, mpaka ilivyofikia siku kadhaa akamwambia mfungueni. Yule bwana akafunguliwa. Alipofunguliwa akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna rasulu wa ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah na wewe ni mjumbe wake. Kisha kuna maneno mazito akasema, akamwambia ya Muhammad, wallahi ma kana ala hadhi al-ard wajhun akrahu wa aghdabu ilayya min wajhika. Ewe Muhammad, na apa kwamba katika hii ardhi hapo mwanzo hakukuwa na uso ninaochukia kama uso wako, lakini faqad asbaha wajhuka ahabbu alwujuh ilayya, lakini kuanzia sasa uso wako umekuwa ni uso mzuri na upenda sana katika hii ardhi. Akamwambia tena, hakuna mji niliokuwa nikiuchukia kama mji unaoishi wewe, lakini sasa hivi mji wako umekuwa ni mji ninaopenda sana kuishi. Kwa nini alisema maneno haya? Kwa sababu kwanza alikuwa yuko mbali na Mtume, hakuona zile rahma za Mtume, huruma, kujali kwa Mtume hakukuona. Lakini kwa mji ule ambao yeye ni teka, lakini anakula chakula kama mtu ambaye si teka, anakunywa kinywaji kama mtu ambaye si teka. Akapigia picha kwamba hakuna mtu wa aina hii katika dunia. Huko ninotoka kwenye ukafiri pia mateka yetu hatuyafanyi hivi. Huyu ana sifa yake peke yake, huyu ana miza peke yake. Kwa hiyo akamwambia kuanzia sasa mimi nakupenda sana kuliko mtu yoyote. Ni nini? Ni matendo yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimwathiri huyu, baadaye alikuja silimu na akawa ni swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hayakuashiria hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma zake zilikuwa mpaka kwa wanawake. Mpaka bwana mmoja anaitwa Busairi, katika mmoja wa shairi aliyomsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maneno yake alimwambia, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talidu nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka kad khuliqta kaifa tasha. Alimsifu sana Mtume akamwambia, uzuri uliokuwa nao wa matendo yako, sifa zako, lam tara qattu aini, hakuna jicho lililowahi kuona, muamala wako, huruma zako, maisha yako, hakuna jicho lililowahi kuona. Na kweli mpaka leo katika ulimwengu huu hajapotokea binadamu aliokuwa akijali viumbe wenziwe kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah alimsifu akamwambia, akasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amewajieni mtume kutokana na nafsi zenu, ni binadamu kama nyinyi. Azizun ma anittum, tena anasumbuka sana na yale yanayowakumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisumbuka kwa yale yanayowakuta Waislamu wenziwe na wanadamu kwa jumla, yalikuwa akimuumiza. Azizun ma anittum harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Tena akawa na pupa ya walimwengu wamuelewe Allah tabaraka wa taala, lakini kwa wanadamu wenziwe, Waislamu wenziwe alikuwa ni mpole, alikuwa na huruma. Hajapotokea kiumbe alikuwa na huruma kwa walimwengu wenziwe, alikuwa na huruma mpaka kwa wadudu na wanyama na ndege kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Busairi pia alimtamka kwamba wa ajmalu minka lam tara qattu aini, jicho langu halijawahi kuona uzuri wa akhlaki zako na tabia zako, jicho langu halijawahi kuona. Wa akmalu minka lam talidu nisa, ukamilifu wa tabia uliokuwa nao hakuna mwanamke aliyewahi kuzaa mtoto wa sampuli hiyo, isipokuwa ni Amina tu aliyokuzaa wewe, hakuna mwanamke aliyozaa hivyo. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi, umezaliwa ukiwa umekaa mbali na aibu zote. Kaannaka kad khuliqta Kama tasha, kana kwamba umeumbwa vile unavyojitaka wewe mwenyewe uumbwe, lakini sivyo, umeumbwa Allah anavyotaka yeye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa akiwa amebebeshwa kusikitikia wanadamu wenziwe na walimwengu kwa ujumla. Anawasikitikia wanyonge, anawahurumia wazazi, anawahurumia maskini, anawahurumia wajane, anawahurumia waumini, anawahurumia mpaka makafiri anawahurumia. Yote haya kwa sababu yeye ni rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya pokezi zilizopokewa katika kuwahurumia watoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akiwahurumia watoto kama ambavyo alikuwa akiwasikitikia. Imepokewa kwamba alikuwa akimhurumia sana na akimbusu sana Hassan ibn Ali, mjukuu wake wa mtoto wa nani? Wa Fatima. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akimbusu Hassan ibn Ali. Na hii ni katika suna na kuonyesha huruma kwa watoto. Watoto, mtu umemzaa mtoto wako mpaka ana miaka 20 amemaliza chuo, hata siku moja hujaona mwanangu nakupenda sana. Ile inajenga mahaba na huruma kwa mtoto. Mtoto anapata, yani ile inaathiri mashairi ya yule mtoto. Anaona kwamba mzazi wake ana mapenzi makubwa, umemshika umembusu kichwa, Allah akupeleke salama unakokwenda, Allah akukuleta salama mwanangu, nafurahi. Inajenga mashairi. Mtoto hata akiwa mkubwa, yale mashairi yake yanaathirika kwa mzazi wake. Na ndio hapo tunapopata picha kwamba sasa hivi kuna tamaduni mpya Waislamu nazo wameziingia, watoto kuwasomesha boarding tokea nasari. Kuna athari kubwa sana. Kuna athari kubwa sana. Sina maana kwamba haifai moja kwa moja. Mtoto chekechea, primary, secondary, chuo kikuu yuko boarding. Maana yake kile kipindi cha kutengeneza alaka kati ya mtoto na mzazi chote amekipita, hakijui tena. Mtoto kuwa boarding maana yake anatengenezewa uwezo wa kujisimamia na kujimiliki. Ndio maana watoto wengi wanakuwa wakaidi kwa wazazi. Baba wewe bwana, sio nyinyi wazee wa zamani, nyinyi bwana mjui mambo, nyinyi bwana kuna hivi na hivi ya kutolea sijui hivi ule, kwa sababu yeye ni msomi, lakini hana mapenzi yale ya mahusiano ya kusoma na taratibu ya maisha uliomfundisha tokea kijidogo mpaka kimekuwa kikubwa, chaweza kujisimamia na kujimiliki. Matokeo yake, mada mtoto umemsomesha kwa gharama sana hivi, lakini hasikizi. Atakusikiza vipi? Na wakati ya kupata malezi, ile misingi ya kupata malezi ya baba mojawapo ni ile kubusiwa, mwanangu nakupenda. Hapati. Yuko huko siku zote aishi na John, sijui aishi na Angelina huko hosteli moja na nini, hakuna mambo hayo. Kila mmoja yeye ajengwa kujimiliki na kujisimamia. Kwa hiyo baba huwezi kutia chochote kwa mtoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akimbusu mjukuu wake. Kwa bahati nzuri palikuwa na bedui mmoja, akimwona Mtume akionyesha huruma yake kwa yule mtoto. Wakala, akasema, tukabiluna subyanakum, kumbe nyinyi Waislamu mna kawaida ya kuwabusu watoto zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sisi tunawabusu. Yule bwana asema, mimi na mijitoto karibia kadhaa nimeazaa mpaka imekuwa balehe, sijapobusu hata mmoja. Ndo maskini nyinyi, basi makosa fadhila na huruma kwa watoto zenu, makosa huruma na kujenga mapenzi kati ya nyinyi na watoto. Waweza ukaona kitu kidogo, au waweza ukaona kitu kidogo, umetoka kazini umebeba biskuti, umebeba sijui kijikalamu kizuri, umemletea mtoto, vile vinajenga mashairi mazito kuliko ile ada ya milioni 20 unazozilipa akiwa boarding. Wala hajui kama walipa milioni 20 boarding, lakini kile karanga ile ambayo unatoka nayo kazini ukaja pale nyumbani, mtoto baba baba, ukamwinua mwanao, mwanangu, karanga ile afungua. Kuanzia miaka ile mtoto anakuwa na huruma na mzazi wake mpaka huko. Angalia leo Ulaya namna ambavyo familia ziko mbalimbali, baba na watoto wake. Bali baba anapokuwa mtu mzima, kule kuna nyumba za kulea watu wazima. Usifikiri wale watu wazima wanaolelewa hawana watoto zao, wana watoto zao, tena watoto zao wana uwezo.
Lakini mtoto tokea kupata fahamu wake nasari yuko boarding. Alipewa ada na babake huko, lakini hakutani na mzazi wake isipokuwa muda mchache. Zile huruma ya kuona huyu ni baba amepigana kwa ajili ya mimi hana. Kwa hiyo mashairi yale yanakosa. Mimi napenda kutoa sana mfano huu. Mimi namzungumzia baba yangu pia, Mungu amrehemu. Baba yangu amefariki mwaka 95. Bado sijaoa ndo naingia. Allah amrehemu. Lakini nakumbuka wakati yuko kazini pale Tanga, katika jambo ambalo aliniondoki kwenye fikra, pamoja nilikuwa ni mdogo sijaanza hata shule. Wakati nikipelekwa hospitali, nakumbuka nimepakizwa kwenye baskeli. Kipindi hicho usafiri zaidi ni baskeli. Nikifika pale hospitali ya kazini kwake, baba anaisimamisha ile baskeli na standa, mimi nikiwa niko pale juu. Hiyo inanionyesha kwamba nilikuwa ni mdogo, kwamba siwezi kuathiri ile baskeli standa yake. Nasimamishwa nikiwa nimeshika kiti cha baskeli, baba anaondoka na kwenda zungumza kule na yule dokta kule. Alafu baadaye yakisha mazungumzo ndo najateremshwa mimi nenda kule. Hilo mpaka leo alifutiki kwenye kichwa, kwamba najua kwamba baba alikuwa akipigania kuhusu mimi. Na ndiyo mtoto yoyote yale anayofanyiwa ya huruma na mzazi wake ndiyo yanayojenga picha nzuri baadaye kwamba baba alinijali, kuliko zile ada ambazo tunazitoa kwenye mabodingi makubwa. Tusemi kwamba haifai, yafaa, lakini mjenge mazingira ya kuishi na kukutana na watoto wenu mara kwa mara, kwa sababu mtakosa kuthaminiwa huruma zenu, mtakosa watoto wenu kuwahurumia huko mbeleni mnakokwenda, kwa sababu nyinyi wenyewe kujenga mapenzi na watoto wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda hawa wajukuu zake, ambaye ni watoto wake pia, bali katika mapenzi yake na huruma ya hawa watoto, wakati mwingine yuko kwenye swala Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanakuja mfanya kama punda. Mtume anarukuu, Huseni au Hassan anamrukia mgongoni kama punda vile, babu yake anafanya kama punda. Mtume atatulia hapo, atatulia, baadaye atamuinua, atamsimamisha, alafu atambeba, ataendelea kuswalisha. Hizi zote ni huruma ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi. Je, mimi na wewe ndivyo tulivyo kwa watoto wetu? Leo majumbani mwetu kwa kukosa huruma kwa watoto, basi baba akisharudi pale nyumbani, nyumba imekuwa kama watu wamekufa, hakuna tena. Yule katafuta chumba kaenda jifungia, yule kama yuko jikoni hatoki tena, yule kama yuko kule. Baba kaachwa hapo sitting room peke yake, mke pia amuogopa, mara kaingia kule, mara katoka kule, kukaa naye karibu pia, maana akishakaa tu ajua hapa kuna msala utaanza. Tumekosa huruma mpaka kwa watoto na wake zetu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haya yote yote haya. Kama familia yako huihurumii, utahurumia nje. Ndiyo maana leo umeona matusi yamekuwa mengi, kuingiziana fitina kumekuwa nyingi. Hii ni dalili hata kwenye majumba yetu yawezekawa maisha tunaoishi na familia zetu ni ya kukosa ya huruma. Kama umekosa huruma nyumbani kwako, maana yake ndio inazalikana mpaka nje unafanya hivi. Sio taratibu hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuoneane huruma sisi, tuanzie ndani ya familia zetu, lakini mpaka nje kwa ndugu zetu ambao tunaishi nao. Angalia katika kisa chingine cha kuonyesha huruma, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Moja katika bedui alikuja msikitini kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akidurusisha kisa maarufu ambacho kinazungumzwa sana. Alipokuja yule bedui, mtu wa kutoka mashamba huko pembeni ya mji, kuja kufika pale akakojoa msikitini. Yeye ajua kawaida tu, popote mtu anaweza akakojoa. Maswahaba wakahamaki, wakataka kumvamia Mtume akamwambia, mwacheni amalize. Yule bwana akajisaidia, akakojoa mpaka alipomaliza pale ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, leteni ndoo la maji huko, kamwageni maji pale alipokojoa. Alafu akamuita yule bwana akamwambia, njoo, njoo kijana, njoo. Hadha almasjid la yaslu lihadha, inma hadha liqiraati alqur'ani wa dhikri llah wassalah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Qur'an, msikiti kazi yake si hii kwamba mwenye kusikia haja basi anajisaidia popote, anachafua popote. Sio kazi ya msikiti. Kazi ya msikiti ni kusoma Qur'ani ukiingia, Ni kuleta adhkari ukiingia, ni kuswali. Yule bwana akapata elimu nzuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya hapo maswahaba walitaka kumpiga na angelipigwa kweli. Sasa achilia huko kwa maswahaba. Je, kama hilo linatokea leo, mtu kutoka bushi shamba anakuja huko anaingia na mabuti yake, waona atafanywaje wewe? Waona atafanywaje? Hatotosha. Saa nyingine kukosa ufahamu wa mbali na huruma ndio inapelekea tukaharibu, badala ya kutengeneza twaharibu. Na hadithi hii wanawazuoni na wanasayansi wengi wameitolea maelezo hadithi hii ya kumwambia yule bwana kwamba mwacheni kwanza. Moja katika maelezo ya wanasayansi katika kuisherehesha hadithi hii wanasema kwamba unapomkatisha mtu mkojo ghafla, basi tendo lile linapelekea kumdhuru yule kwanza. Kwa huruma ya Mtume, kwa kuwa yeye ndiyo mwanasayansi namba moja duniani, aliona kwanza amuhifadhi yule na vitisho vile vya kukatisha haja yake ile, kwa sababu ingemdhuru ile, ule mkojo ungerudi na ungeathiri baadhi ya sehemu. Akataka kwanza asalimike, mwacheni, akakojoa mpaka akamaliza. Hilo la kwanza. La pili, kama ingelikuwa ni kupigwa yule, wewe wafikiri msikiti wote ungeswalika? Maana ile mikojo ingekuwa yaruka mpaka kibla huko kwa imamu angemwaga mwaga, maana bakora zingemkolea yule, angezunguka msikiti wote yule, kule angemwaga mkojo, kule mkojo, kule mkojo, kule mkojo. Ile kwamba leteni ndoo msafishe, ingelikuwa haijulikani pasafishwa wapi, ingekuwa ni. Lakini kwa hekima na huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwacheni amalize, mwacheni. Akakojoa pale pale mpaka akamaliza, mpaka mwaga maji. Haya yote tunafundishwa sisi namna ya muamala, tujifunze. Yule unamuona adui mfanyie wema, yule unaona ni adui mfanyie wema. Kupitia wema wako aweza akafuata akawa mzuri. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu hamimun waliyun hamim. Allah tabaraka wa taala anasema baya lilipizie kwa jema mpaka litamgeuza yule aliyokufanyia baya. Lile jema lako litamgeuza yule mwenye uadui na wewe, atakuwa ni rafiki yako kipenzi. Na tumeyaona haya. Mwanzo mtu aweza akawa ni adui yako, akusema vibaya, akulingania vibaya kwa watu, lakini kila kifanya wewe wamfanyia jema, kila kifanya mwisho ajakuwa yule ndo partner wako kuliko yoyote. Nini kilichomgeuza? Sio maneno, vitendo na akhlaki na muamala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya. Lakini vile vile katika huruma za Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin, ukiangalia rahmatuhu bin nisa, namna alivyokuwa na huruma kwa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno mazuri ambayo yamepokelewa, anasema fastausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min adh-dhila wa inna a'waja ma fi adh-dhila a'la in aradta an tuqimahu kasartahu wa in aradta an tuqimahu kasartahu wa in aradta an tastaqimahu kasartahu aidan, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Peaneni nasaha nyinyi kuhusu wake zenu. Mwenzio mpe nasaha njema kuhusu mkewe kama amekutaka ushauri, kwa sababu wanawake wameumbwa kwa ubavu, na katika kibavu, kibavu cha juu ndio kimepinda zaidi, ambacho ndicho alichoumbiwa mwanamke. Ukitaka kukirekebisha, kukinyosha kibavu kile, utakivunja. Wa intaraktahu lam yazal awaja, ukisema hichi kibavu kimepinda, nikikinyosha utakivunja, ngoja nikiache, kitabakia kimekuwa kimepinda. Hakuna mwanamke ambaye amenyooka mia mia isipokuwa wachache sana, nadra sana. Ni kweli wako wanawake ambao wanawazidi baadhi ya wanaume kiakili na ufahamu, wapo, lakini ni wachache. Wengi wa wanawake Allah tabaraka wa taala amewapunguza ukilinganisha na mwanamume. Kwa hiyo ili tuende nao hawa, tuishi nao kwa huruma, kwa kupeana nasaha mara kwa mara. Sio mwenzio amekuja kukuelezea jambo la nyumbani kwake, bwana mimi mke wangu hivi na hivi, bwana mke wangu huyo kama mimi huyo, siku nyingi kashaenda kwao, huyo nishampiga talaka zake 4 sijui 5, kashaenda kwao.
Tuwaone huruma hawa, wana mapungufu. Mwenzio anapokupa kesi ya mkewe au ya dada yake, basi muhusie vizuri, kwa sababu hakuna mwanamke huyo unamtaka wewe. Kwanza ujue huyo mwanamke unamtaka wewe alionyooka 100% hayupo. Kama utamshauri mwenzio jambo dogo hilo amwache mkewe, maana yake umletea matatizo, huyo atakuja naye atakuwa na makubwa zaidi ya hayo. Fastausu bin nisai khaira, pia ni nasaha njema kuhusu wanawake, na hii ni moja la kuwahurumia wanawake kutoachika ovyo ovyo. Lakini vile vile rehma za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amewaonea huruma watumishi. Leo majumbani mwetu, makazini mwetu, twaishi na watumishi kwa jina la watumishi, lakini mtumishi atakiwa awe kama ndugu yako, ana mambo mengi anayajua kwako wewe, ana siri nyingi anazozijua kwako wewe, bali kuna wengine vyakula tunavyokula pia wanatupikia wao. Lakini kaangalie namna anavyoishi pale ndani. Mtumishi, mpishi pale ndani anapika chakula, lakini yeye anakula kinachobakia kwenye nyungu. Hata siku moja hutomuona akila na familia. Lakini chakula chote kuanzia kukitafuta sokoni mpaka kukiingiza kwenye chungu mpaka kuandaliwa na kuiva kuwekwa mezani, yeye ndo anotawala. Uone wajijengea matatizo wewe. Ujioni kwamba wajijengea hatari wewe. Waishi na mtu anakuandalia chakula, lakini waishi naye kama mtu kando, badala ya kumfanya yule ni mwana familia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi na watu wake. Na kuna faida kubwa ya kuwaonea huruma hawa na kuishi nao vizuri wafanyakazi wetu, kwa sababu unavyoishi naye kuna mambo mengi utayajua ambayo wewe ulikuwa huyajui. Kama utaishi naye akiwa yeye ni mfanyakazi tu, wamhesabu ni mfanyakazi tu kwa sababu ala mshahara, lakini ni kosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hum ikhwanukum ja'alahumullahu tahta aydikum, hao wafanyakazi ni ndugu zenu, isipokuwa Allah tu amewaweka chini ya utawala wenu, nyinyi ndio mnawasimamia. Kwa hiyo ishini nao vizuri hao, mwenende nao katika mambo mazuri. Mnapoamua kutoka na familia, basi siku nyingine na yeye pia mwamshirikisha, mwatoka naye, yeye ni familia, mnapokula mwala naye pamoja pale, yeye ni katika wana wa familia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma zake pia ameelezea kwa mayatima, tuwahurumie mayatima hawa. Ana wakafilu yatim kahataini fil janna wa ashara bisababa wal wusta. Mtume anasema mimi na mayatima kama unavyoviona vidole viwili hivi. Mimi na mayatima kama unavyoona vidole viwili hivi peponi. Maana yake mwenye kulea yatima na mimi nitakuwa naye hivi. Swali, leo mayatima wengi wako kwenye majumba ya kulea mayatima. Hawa hawana familia, hawana mababa zao wadogo, hawana wajomba zao. Kweli tuna huruma, mtoto wa dada yako wakubali, enda yeye kwa mbali na familia. Sawa, kuna nafasi kule za kusoma wanapata, kuna nini, washindwa. Mbona wanao wapeleke? Mbona wanao wawasomesha? Ni wazi kwamba hatuna huruma na familia zetu. Mtoto wa kaka yako amefariki, wewe ulikuwa unatakiwa utawale, kusimamia, kama ambavyo wajibinyamia kusomesha wanao wa damu, na wale ni wanao pia wasomeshe, lakini umechukua huyu kwa kuwa baba yake amefariki, ngoja nikamtupe kule kwenye jumba la kulelea mayatima. Hawa wa kwangu kwa kuwa baba yao bado niko hai, wakae hapa. Wana furaha, wanacheka na ndugu zao, wanakimbizana na ndugu zao, wanataniana na ndugu zao. Yule ambaye yuko kwenye upweke wa kumkosa baba yake, umemuongezea upweke wa kumweka mbali na ndugu zake na mama yake. Umekuwa nafungia huko, utajua mwenyewe. Wamtembelea siku ya sikukuu mpaka siku ya sikukuu, nimekuja mtembelea huyu mtoto wa kaka yangu huyu bwana, nimekuja mtembelea. Wallahi hatuna rahma, hatuna rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekafala kwamba ana wakafilu yatim kahataini, mimi na mwenye kulea yatima tutakuwa hivi beneti fil janna, peponi. Utaki wewe mbona si utaki? Au sisi hatuna mayatima, lakini majumbani mwetu tumewafukuza, tumebaki na watoto zetu, kana kwamba wale watoto zetu si mayatima watarajiwa. Watoto zetu ni mayatima watarajiwa anytime from now.
Lolote laweza likatangazwa ulimwenguni, fulani amekufa, bila ya kuumwa, bila ya kuugua. Na wale uliowaona wana thamani waache huku wafurahi, yule uliomuona kaondokewa na babake ukamtupe kule, wote watakuwa tena wakwako waweza wakawa ni adhani, kwa sababu kuonyesha juhudi kwa mayatima wenzio. Kwa hiyo Allah nao akaweka dhalili wale wa kwako, kwa sababu baba yao hakufanya saa yoyote ya kusaidia mayatima wenzio. Tusiende huko, tuwe na huruma na mayatima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa mayatima. Ndugu zangu katika imani, tuishilie hapa. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusu rahma, huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna mengi ya kuzungumzia kuhusu huruma ya Allah tabaraka wa taala ya walimwengu wake. Lakini itoshe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli ya Allah aliposema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itoshe. Allah kumleta mtume isipokuwa akamleta hali ya kuwa ni sikitiko kwa walimwengu, ni huruma kwa walimwengu. Na vile vile itoshe huruma kwa Allah tabaraka wa taala pale alipotuonyesha kwa ishara ya maneno yake matukufu msaafu kwamba kila sura imeanza na neno Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah tabaraka wa taala mwingi wa huruma mwenye kuhurumia. Kila sura imeanza hivyo, kuliko isipokuwa sura moja tu, sura Tauba. Itosheleze hivyo. Lakini vile vile itosheleze surati al-Fatiha ambayo ni nguzo katika swala, na kwa siku tuna rakaa karibia 17 twaziswali na surati al-Fatiha tunaisoma mara hizo, kuonyesha ni dhana njema ya Allah tabaraka wa taala kutufundisha kwamba yeye ni Rahim, na sisi tunatakiwa vile vile tuwe ruhama kwa wenzetu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni wenzenu katika ardhi ili Allah naye aliyokuwa mbinguni awarehemu na awasikitikie. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na karama zake atujalie mina ruhama, atujalie na sifa hii ya huruma ya kuhurumiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kupitia huruma basi hata dini yetu itakuwa na mvuto kwa wenzetu wasiokuwa wana dini hii, na kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe ikawa tunatusiana, tunapeveshiana, hii itakuwa ni fimbo ya kuwafukuza wale ambao walitamani na wao siku moja wawe Waislamu, itakuwa hawavutiki na chochote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.